Siwezi nikaongeza chochote kwenye maisha yangu.
Maana yake hivyo sasa umefungua milango kufanya kazi na msanii mwingine yoyote.
Kwamba
Watu wanajua ni dancer wa Mbosso, lakini umesema sasa hivi gharama zimeongezeka za kufanya kazi. Kwa hiyo uko tayari kufanya kazi na wasanii wowote. Inakuuma kwa namna moja ama nyingine watu wakikuwa wanakushinanisha na Angel Nyigu. Inakuuma kwa namna moja ama nyingine ukiona watu wanakushinanisha na Angel Nyigu.
Mimi hainiumi wala si furahi. Yaani hainiumi na wala si furahi. Lakini mimi ninachojua, mimi sishindani wala Angel ashindani na mimi. Angekuwa anashindana na mimi ni mtu ambaye ningekuwa naona kabisa ananipinga, lakini hatushindani, yani hashindani na mimi wala hanipingi. Yeah.
Lakini hiyo maneno kwenye mitandao kwako unachukuliaje? Kuona kwamba bonge la dada mkali kuliko Angel, wengine Angel mkali kuliko bonge la dada.
Ni mitandao, alafu pia uweze ukamzuia mtu akashindwa kucomment. Uweze kumzuia. Kwa hiyo unamwacha mtu acomment anachojisikia, acomment anachokitaka, lakini ile ni mitandao. Lakini mimi binafsi au Angel binafsi ndo anajua anafanya kitu gani na mimi najua anafanya kitu gani.
Mwili huwa haumi, vile vitu vikiwa vinafanyika bonge la dada. Show bei gani sasa hivi tunafanya?
Hela nyingi tu.
Ndio bei gani show?
Sasa nikaongea hapa nikashindwa kupokea kazi, sitaki. Hela za kawaida tu.
Kwa sasa hivi hata kwenye mapati, kwenye maharusi unafungua milango. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda jamani. Sina neno jingine, nishaongea maneno mengi, yani nawapenda.
Wanaendelea na show. Shukrani wana.
Haya, asante.
Burudani ambayo uliandaa au kuna kitu kimepungua au kitu kimezidi?
Mimi sikuiandaa, lakini yani sikujiandaa, lakini na imani wamefurahi na wameenjoy.
Au kujiandaa kwa nini?
Sawa. Nimeambiwa taarifa, nimeambiwa mchana sijui saa 8. Yeah.
Hongera pia tunaona nowadays umeanza kupanda kwenye hii performance ama niseme kwenye majukwaa makubwa zaidi kama wewe tulikuona chuo kwa chuo, sasa hivi kuona hapa hapa. Kwanza nianze, wewe ni mwananchi, wewe ni Simba Yanga?
Mimi bwana, babangu ni Yanga. Mimi sina timu, mimi sio mpenzi wa mpira sana. Lakini babangu mimi ni Yanga, kwa mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Kwa hiyo hongera kwa siku ya leo. Na unajisikiaje?
Asante. Mimi najisikia vizuri, yani unajua hii ukiitwa sehemu kama hii afu ukiangalia Yanga, Yanga sio yani sio ni sijui nisemaje, sio mchezo tu ambao unachezwa, ni mchezo ambao na serikali iko ndani yake. Kwa hiyo nishaonekana hapa, maana yake nitapokea kazi nyingi zaidi au wataendelea ku appreciate ninachokifanya zaidi.
Nikuulize, unaamini katika Mungu, unaamini katika wakati sahihi?
Katika Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu kila siku ndo namuomba huyo anifikishe sehemu ambayo mimi nahitaji. Yeah.
Queen, una perform pale, tumeona kapteni wa Yanga Bakari Mwamnyeto alikuja akacheza wewe pale. Tunafahamu yuko single. Vipi akipropose kwako utakuwa tayari kudate na mchezaji?
Hapana.
Kudate na mchezaji?
Sio mchezaji tu, yani siko tayari na mtu yote kwa sasa hivi.
Kwa hiyo jimbo liko wazi na uko single.
Niko single.
Kwa namna yoyote DM yako itakuwa imechange baada ya Viola kutoka. DM iko traffic kiasi gani?
Yeah.
DM yako ya
Kawaida. Sababu sijaanza kudaimiwa sasa hivi, tangu zamani, lakini japo kwa sasa hivi ndio vimezidi. Naona ni kawaida. Yeah.
Bwana bonge la dada, baadhi ya watu wamekuwa wakikufananisha na au wakikushindanisha na Angela Nyigu. Unawajibu nini hawa watu?
Nitawajibu nini sasa? Ni watu wameamua kushindanisha. Mimi sishindani na mtu yeyote, wala yeye ashindani na mimi. Wale ni watu wameamua kucomment, wameamua kuongea maneno yao, lakini sisi binafsi ndio tunajua tunafanya vipi.
Na kwa nini watu wameongea hivyo?
Sijui, ni mitazamo. Ni mitazamo. Kuna kitu naona mitazamo yao ilikuwa wapeleka akaamua kuongea hivyo.
Na ulisikika ukisema kwamba Angela Nyigu alikwambia ukapande kwenye stage siku ambayo Aviora inatambulishwa. Pengine kuna mchango wake katika mafanikio ambayo upo nayo hivi sasa?
Kwenye swala la mchango sijui nisemaje, lakini yeye aliniambia kwa sababu yule ni Mbosso, ni bosi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo aliniambia kacheze kwa sababu ni nyimbo ya bosi wako. Na sio kwamba nenda kacheze, kacheze tukamsupport bosi.
Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nikasema ndio, kwa sababu ndo alinikopi.
Queen, nataka nikuulize swali moja. Kuna vijana wengi ambao wako kwenye umri mdogo sasa hivi wanakuangalia wewe kama role model, kwamba wanataka baadaye waje kuwa madancers wakubwa na wenye uwezo kama wewe. Ongea na vijana hao, unawashauri kitu gani?
Wapambane, wamweke Mungu mbele, pia wawe na misimamo, wawe na nidhamu. Kikubwa yani chama, yani kikubwa ambacho kinatakiwa kwa wao ni heshima na kumweka Mungu mbele. Kwa sababu kazi unafanya si kila mtu anakuchukulia jinsi ambavyo anataka kuchukulia yeye. Kwa hiyo ukiwa na misimamo, ukiwa na Mungu, wewe ndio unajua, yani wewe ndio unajua unafanya kitu gani. Kwa mfano kama mimi ndio najua nafanya kitu gani.
Na wewe ndio una pick tunafahamu kwa sasa kama dance. Kwenye tuzo za dansa bora wa kike, unajiona kama ukikamata hiyo kama dansa bora wa kike Tanzania kwa sasa?
Kuwania, lakini ikitokea kuwania.
Una feel una deserve kuwa dancer bora wa kike?
Yeah. Yeah.
Umezungumzia kuhusu negative ambazo watu jinsi wanavyowaona watu ambao mna dance. Pengine kwa kweli zimekuwa zinakuathiri kwa kiasi gani na kuja huwa unapambana nazo kwa namna gani?
Mimi haziniumizi wala yani hazinipunguzi kitu chochote kwa sababu najua ni kitu ambacho mimi sikifanyi. Kwa hiyo mtu akija kuniambia wewe malaya, mimi naona kawaida kwa sababu mimi sio malaya. Mimi ni vitu ambavyo sifanyi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaga naona kawaida sana. Mtu akija kuniambia wewe chizi, mimi naona tu sawa.
Yeah.
Lakini mimi najua kwamba mimi sio chizi.
Sawa. Mishi Queen, kwa siku ya leo umepanda kwenye jukwaa la Yanga. Tutakujaji kuhusiana na muonekano wako, the way unavyoonekana, unapendeza, you look amazing, you look gorgeous. Kuanzia kichwani mpaka chini, Queen, leo umevaa kwa kiasi gani?
Sijatumia kiasi chochote. Hizi ni nguo ambazo ninazo siku zote.
Ambazo unazo siku zote.
Yeah, sijatumia kiasi chochote.
Asante Queen, tunashukuru.
Ah, nashukuru.